Naam, mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka atakuwa na kibarua kigumu zaidi kuweza kumkabili Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, na ambapo sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Kalonzo Musyoka anafaa kujipanga pakubwa ili kuhakikisha kwamba anamuondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo sasa Rais William Ruto tayari ameweza kuharibu na kuvunjavunja upande wa upinzani, ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kuchanganya kiongozi wa Azimio Raila Odinga ama kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga, na hata Raila akakubali kuweza kuachilia baadhi ya viongozi ndani ya chama cha ODM kuweza kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza, na ambapo Kalonzo Musyoka amepoteza viongozi mashuhuri tu akiwemo ile ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye amejiunga na upande wa serikali na vilevile Mheshimiwa Ali Hassan Joho ambao vilevile wameweza kujiunga na upande wa serikali, bila kusahau Mheshimiwa John Mbadi. Na vilevile Raila Amolo Odinga hivi karibuni atakuwa anachukua nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC, na hii ikiashiria kwamba sasa Kalonzo Musyoka hana mtu yoyote ambaye atakuwa anasimama na yeye. Na sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itabidi Kalonzo Musyoka aanze kutafuta marafiki ambao wataweza kumsaidia kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, na ambapo tuliweza kushuhudia Kalonzo alitangaza bayana kwamba sasa atakuwa anawania kiti cha urais ifikiapo 2027, na pia akaweka wazi kwamba sasa yeye ndio kiongozi wa upinzani, akisema kwamba yeye ndio kigogo wa muungano wa Azimio la Umoja. Hata hivyo, Kalonzo Musyoka anahitaji kuwa na pesa za kutosha ili kuhakikisha kwamba anafanya kampeni na vilevile anafaa kupata wale ambao ni viongozi wazuri ambao wataweza kumsaidia, na ambapo sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta atakubali kuweza kumsaidia Kalonzo Musyoka, basi huenda Kalonzo akaweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka ana uwezo mkubwa wa kumwondoa Rais William Ruto uongozini ifikiapo 2027, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo tunajua kwamba tayari Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wamemsaliti Kalonzo Musyoka?